Leta Wakenya pamoja ni Umoja Foundation. Hakuna vile karao anaweza jitibu ama daktari ajilinde, na kuhitaji na unanihitaji pia.
Panga ikiinuka, kuna wale wanasema haiwezi shuka kabla damu.
Wangapi wananikumbuka? Mi naitwa nani? Hey, smart. Nyinyi warevu. Kuja kuwasalimia tena. Natumaini bado mnasoma. Mnasoma? Wangapi wameimprove toka last time vile tuliongea? Improve. Wangapi walisikia kenye niliwaambia last time? Na wakatilia maanani? Nataka mtu mmoja niambie last time niliwaambia nini ya maana sana.
Kuja karibu.
Sema, clap for him. Good. Kuja. Wangapi wametengeneza hiyo timetable? Ukweli? Twende tukaangalie. Oh, sawa, acha niwapigie makofi mimi. Sasa mimi nimekuja tu kuwasalimia na kuendelea kuambia mfanye bidii, msome na bidii, punguze mchezo mingi na mkuwe watu wa kurevise na kusoma na kusikiza ile kitu walimu anafundisha. Na above all, mkuwe disciplined. Mkuwe nini? Kwa sababu discipline, wazungu wanasemanga discipline upholds a man. Sema discipline upholds a man. Ukikosa discipline, hii maisha inakuwa ngumu, sawa? Kama una discipline, hakuna mahali unaenda hata ukikuwa mwerevu aje. Sawa sawa? Kuwe mtu wa kusikiza kenye unaambiwa na wakubwa wenzako, na uwe mtu wa kushika vita, kwa sababu hapo hauko hapa milele, uko hapa miaka kadhaa. Wale wako class 8 wamemaliza, wale wako class 7 wamebakisha term ngapi? 4 ama ni moja. Sawa? Wale wako class 1, 2, 3, 4, kama wako 5, 6, hauko hapa kuishi, uko hapa utengeneze maisha yako ya baadaye. Kwa hivyo hakuna haja ukuje hapa shule kucheza, ama ukuje hapa shule kulala, ama kupea walimu kazi ngumu. Anybody can make it. Sawa sawa? It's just a matter of making that step. Even you, kama ulikuwa number 10, number nini, you can become number 1. So anybody can make it. I've seen so many people who had nothing and became something. Sawa sawa. Mnajua musicians? Wangapi wanajua Bahati? Bas, that's a good example. Alikuwa children's home, had nothing in life but hope. Okay? So, him being focused and maintaining his hope and his goals, Bahati right now, he is the best musician in Kenya. Si ndio? Si mnajua song zake? He drives a Mercedes Benz and he's just 20 years old. Why? Where he was. Yaani hiyo si shida yake. Shida yake ni mali anaenda. Sawa? Mali ulikuwa jana, hiyo si shida yako. Shida yako ni mali uko leo na mali utakuwa kesho. So right now Bahati is a millionaire. He has a Mercedes in a span of 5 years. He's the best musician and the youngest, I think. Sasa, so everybody, I encourage you. Usiwahi sikia aibu because you don't have this, you're not coming number 1, number 3. All I want to encourage you is that kama ulikuwanga una work 10 times today or yesterday, tomorrow work 20 times. Sawa? Sawa sawa. So don't be ashamed. What we want from you guys is when you go out there, you remember where you came from. Sawa? A wise person does not forget where they come from. Sawa sawa? You always remember where you come from. Whether it's your school, whether it's your family, pale umelelewa, mahali umetokea, lazima ukumbuke hapo. Wale watu wajinga, foolish people forget where they come from because they don't appreciate. Si ndio? So the main purpose yenye tumeamua tupitie hapa because we always want to support you. So I'm with my brother here, he's called Ambrose. Pigeni Ambrose makofi. And behind there, that's my wife and my firstborn.
Also come to see you guys. 2 months old, and she loves you guys too. So we came here to bless you and support you. We don't want you guys to feel like mnanisikia huku nyuma. You know, we understand everything that happens in our bodies, eh? It was created by God. Sawa sawa. Na sometimes I know we might lack something. Haimaanishi that we should give up na life, na haimaanishi we should not come to school, right? We should be able to handle our challenges, sawa? Should be able to, inaitwaje? Yani kuvumilia challenges zetu because we will not be there forever. Sawa sawa. So we don't mind if you can afford or you cannot afford. We just came to support you so that you don't tell your teacher, oh, I did not come to school because I lack this, oh, because boys will laugh at me, oh, sijui what, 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 those many excuses. Sawa sawa. So we'll give you some sanitary towels, and I have some gifts here for few, but we'll be coming before the schools close and we'll bring you good gifts. Sawa sawa. So all I urge from you girls, because girls are the foundation of the country, girls are the foundation of this whole region. All I urge you is to be serious with your education. Okay? Are we together? Are we together? You be serious with? I mean, you should be working hard. Kichoka useme, tuendelee na mwalimu.
Kuna zingine kwa gari.
What do you see when you look at me? Am I your brother or your enemy? When I look in the mirror, oh, you look just like me. Be the change that you want to see. No more hatred, hypocrisy. 'Cause when it's all said and done, in his eyes we are one. In his eyes we are one. When it's all said and done, open your eyes and see. My brother is you and me. Together we can make a change. Be the change that you want to see. Be the change I want to see. I will be my